BMG pamoja daima.
Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu kesho anatarajiwa kufanya uzinduzi wa mashine ya CT scan katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando iliyopo jijini Mwanza. Katika kuelekea kwenye uzinduzi huo, hospitali hiyo imetenga siku mbili kuanzia jana kwa ajili ya kutoa bure huduma ya uchunguzi wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari, shinikizo la damu pamoja na saratani kwa wananchi pamoja na viongozi wa dini zote kanda ya Ziwa. Kaimu mkurugenzi wa huduma za hospitali ya Bugando Dr. Bahati Wajanga amesema wananchi wengi wamekuwa wakigundulika kuwa na magonjwa ya aina hiyo baada ya kufanya uchunguzi kutokana na magonjwa hayo kutokuwa na dalili za awali.
Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu atakuja kufanya uzinduzi wa shughuli zetu hizi. Kwa hiyo tuliona litanguliwe na shughuli hii ya uchunguzi kwa viongozi wetu wa dini ambao watashirikiana na sisi katika siku ya uzinduzi wa huduma zetu za CT scan ambazo hazikuwepo kwa kipindi kirefu sasa. Kwa kiasi kikubwa kwenye mazoezi haya ya uchunguzi tumegundua wengi wamekuwa na wanagundulika na magonjwa ya sukari na shinikizo la damu, kwa sababu ni magonjwa ambayo awali yanaweza yasionyeshe dalili zozote, lakini mtu akawa nayo. Yanapokuwa kwenye kiwango ambacho ni cha juu sana, ndio unaweza ukakuta zile dalili zinaonekana na mtu anaweza kuhisi sasa anaweza akahitaji tiba. Na magonjwa ya saratani pia mengine, ndio maana tumekuwa tunaweka uchunguzi wa mara kwa mara na yenyewe hayana dalili. Kwa hiyo tukaona ni nafasi nzuri kwao kuweza kucheki. Na magonjwa ya saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti yamekuwa ni magonjwa ambayo yanawakabili sana hasa mama zetu katika eneo hili la kanda ya Ziwa.
Baadhi ya viongozi wa dini pamoja na wananchi wamepongeza zoezi hilo, huku pia wakiongeza kwamba uzinduzi wa mashine ya CT scan katika hospitali ya rufaa ya Bugando utawasaidia kuondokana na usumbufu uliokuwepo hapo awali.
Zoezi hili tumelipokea vizuri kwa sababu limetoa fursa kwa watu ambao pengine walikuwa hawana uwezo hiyo 155,000 ambayo ndio malipo ya gharama halisi ya upimaji unaofanyika leo. Kwa hiyo kwetu sisi viongozi wa dini tunaona mkurugenzi mpya aliyokuja sasa ametoa ushirikiano kwetu viongozi wa dini ambao tutakuwa ni chachu ya kuwaeleza waumini wetu namna gani huduma zilivyoboreshwa kwenye hospitali hii ya Bugando.
Wito wangu kwa jamii na waumini wetu wa madhehebu ya dini wawe na tabia ya kupima afya zao, lakini wasiamini sana habari za mitishamba na dawa za kienyeji. Ni muhimu sana wakutane na wataalamu ambao uwezo wao kwa habari ya tiba ni mkubwa, na wakitibiwa kwa watu walio na taaluma na walioaminika na serikali kwa ajili ya kuhudumia jamii, itakuwa na uhakika, matibabu yatakuwa na uhakika zaidi kuliko kwenda katika tiba za kawaida za asilia.
Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna vipimo vingi hapa hospitali, kama vipimo vingi vile ambavyo vilikuwa ni vikubwa, na tumefurahi kwamba kwa kupata madaktari mabingwa ambao wameweza kutusaidia kwamba kwa upimaji wote na kwa kupata madaktari wazuri wa kuweza kuhudumiwa magonjwa yote.
Kutoka Bugando jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG pamoja daima.